Hatimaye mbunge wa jimbo la Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga Emmanuel Charahani ametengua ndoto ya wananchi wa jimbo lake juu ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria. Hali hiyo ni kutokana na waziri wa maji Jumaa Aweso kufika kwenye kata ya Ulowa halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga kwa lengo la kutia saini mkataba wa ujenzi wa bomba la mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria kutoka katika manispaa ya Kahama kuja kata ya Ulowa, huku utiaji saini huo ukishuhudiwa na waziri wa fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa hafla hiyo.
Binafsi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso na timu yake yote ikiongozwa na mkurugenzi ndugu yangu Clement, RM wa mkoa, Kashuwasa na Shuwasa, kwa kazi kubwa mlioifanya kudesign mradi wa maji ya Ziwa Victoria ambao sasa wananchi hawa walioteseka muda mrefu wanaenda kupunguza. Mimi niwapongeze sana kwa sababu mradi ni wa fedha nyingi, na nilipokufuata ofisini Mheshimiwa Jumaa Aweso nikiwa na mwenyekiti wangu wa mkoa, ulisema wananchi wa Ushetu tunaenda kuwatua ndoo kichwani. Mheshimiwa Waziri, leo mimi nina furaha sana kukuona mbele ya macho ya wananchi hawa wanakushuhudia leo. Ni tendo la kipekee sana. Niendelee kukukaribisha sana katika jimbo la Ushetu. Kwa kweli leo ni furaha. Nani hajafurahi hapa? Wote mmefurahi. Haya, piga vigelegele tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa sababu leo umefika kwa mara ya kwanza, kuna fedha ulizozileta Ushetu na zimesimamiwa vizuri na baraza la madiwani likiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri na watumishi wa halmashauri. Ulituletea bilioni 3 na milioni 500, tuliweza kujenga hospitali ya wilaya nzuri, na imani umeiona mle njiani, bora kabisa, na wananchi hawa leo wanapata matibabu. Mpigeni makofi mgeni rasmi, mpigeni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwenye maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulishatupa pamoja na changamoto ya maji kuwa ni kubwa sana, lakini kuna miradi ilikuwa inaendelea. Ulishatupatia bilioni 6 milioni 670 zilizoweza kujenga mradi wa Nyamilangano ambao ulikaribu zaidi ya bilioni 600 na umeshakamilika, wananchi wanautumia. Lakini pia hapo hapo mheshimiwa, ukatupa mradi wa milioni 500 huko kwa mwenyekiti wangu wa mkoa wa CCM kijiji cha Busenda, alipokuja Aweso kuzindua uligharimu milioni 330. Ona viongozi wa RUWASA walivyo waaminifu. Mradi ulikuwa wa milioni 500, lakini wakaudesign kwa kutumia mafundi wao wa ndani, walitumia milioni 300 tu, milioni 100 zilibaki, na Mheshimiwa Waziri akaelekeza ziendelee kupeleka maji kwenye vitongoji vya Imambo A na Imambo B, na kazi Mheshimiwa Waziri inaendelea. Tunakupongeza sana. Lakini pia Mheshimiwa, tukapewa milioni 1 na milioni 200 tukakamilisha mradi mzuri kabisa wa maji ambao uko kata ya Sabasabini na kata ya Mpunze kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri, na leo wananchi hawa wanapata maji vizuri sana. Lakini tukapata milioni 377 mradi wa maji ulioko Igwabanoni kijiji cha Iramba nao ulishakamilika. Tukapata milioni 618 Idahina Mwabomba kwa wachimbaji wetu, nao mradi ulishakamilika vizuri. Tukapewa tena milioni 443 huko pale Igunda, mradi unaelekea kukamilika. Na juzi Mheshimiwa Waziri nilikunong'oneza pamoja na Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Lakini hiyo haitoshi, tumepewa mradi mwingine wa bilioni 1 na milioni 400 ambao unaenda kufanya mradi wa maji kata ya Bukomela, kata ya Ubagwe na kata ya Mapamba. Tumepewa juzi tena kuchimbiwa visima vitano kwa kila jimbo, likiwemo na jimbo la Ushetu ambao gharama yake ni milioni 300. Hizo Mheshimiwa Waziri ni fedha zilizopita kwenye mkono wako. Lakini kwenye elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, tumepokea bilioni 1 na bilioni 800 na milioni 880 tukajenga shule mpya mbili za kisasa ziko Ulewe zenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 na wanafunzi wako pale.
Mheshimiwa, fedha zote zinasimamiwa na madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri na watumishi wa halmashauri kwa uaminifu mkubwa. Miradi imekamilika bila kelele yoyote. Ndugu zangu wananchi wote, hizi mnaona hiyo kitu, anawaona Mama Samia aliko. Sasa ukinuna, usiposhangilia, anawashangaa sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wakulima hawa wa tumbaku wamenituma, wakaniomba tena, kuna tozo ya mionzi ambayo wanunuzi wa tumbaku wanakatwa. Wanapokatwa kwenye mionzi, wanunuzi wa tumbaku wanaenda kupunguza kwenye bei ya mkulima. Lakini kuna kodi ya export levy kwa ajili yanayotozwa kwenye magunia ya kufungia tumbaku. Mheshimiwa Waziri, wakulima hawa wameninong'oneza, kodi hizo kakae mezani uweze kuziondoa. Wanahitaji LTNF iweze kuwa na dola 4 wananchi hawa.
Baada ya utiaji saini mkataba huo, waziri wa maji Juma Aweso akawapa neno wananchi wa jimbo la Ushetu.
Nataka nikwambie Mheshimiwa mbunge, upo na dada yako Mheshimiwa Christina Mzava, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, sitakuwa kikwazo kwa wana Ushetu kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mmeteseka kwa muda mrefu sana juu ya adha ya maji. Tumeleta fedha nyingi kwa ajili ya uchimbaji wa visima, lakini tumechimba visima maji hatupati. Lakini mheshimiwa mbunge wenu ameng'ang'ania ajenda yake ya Ziwa Victoria. Nataka niseme baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yenu ni mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Charahani. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Charahani. Baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja, na faraja yenu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa ambalo ninalotaka kulisema, moja kwa mkurugenzi wa RUWASA, najua unasimamia miradi mingi sana. Unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa, lakini nataka niseme wapo wagonjwa wa dharura. Maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kutumia mita za luku ya maji kama za umeme. Unataka maji 5,000 unanunua 5,000, yakiisha unanunua tena. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo lingine jijini Kuombe, huu ni mradi mkubwa, tuangalie modo baada ya kukamilika kwake juu ya usimamizi. Tuangalie modo ya kuhakikisha vijana wa Ushetu wanakuwa sehemu ya kuajiriwa na kuweza kuwasaidia wazazi wao ili waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa, niendelee kuwasisitiza wananchi wa Ushetu kwa ajili ya kwenda kulinda na kuutunza huu mradi kama mboni ya jicho. Mmeupigania muda mrefu sana, na leo tunamwona hadi waziri wa fedha naye anakuja hapa. Sio jambo jepesi ndugu zangu, hii ni kazi kubwa. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwigulu, haya uliyoyafanya sio mapenzi, haya ni mahaba makubwa kwa wana Ushetu. Pigeni makofi mengi sana waziri wa fedha. Sisi tunaendelea kukuunga mkono na tunashukuru support kubwa ambayo unatupatia wizara yetu ya maji, lakini nimejitolea kusimamia na kufuatilia juu ya utekelezaji wa huu mradi. Na kwa taarifa ambazo nimezipata, mkurugenzi wa maji vijijini hapa ndipo kwa mmoja wa mkurugenzi wako Mariam Majala, ndio kwao hapa. Kwa hiyo usimamie na kufuatilia huu mradi kuhakikisha kama unakamilika kwa wakati na wananchi hao wanapata huduma maji safi na salama. Baada ya barua ile imenipa nguvu ya kutuma timu ambayo iliongozwa na mkurugenzi wa maji vijijini RUWASA, Injinia Clement Kivegalo, kaka yangu, asante sana. Tumpigie makofi mengi sana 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 sana. Walikuja wakafanya tathmini, wakasema hii kazi inawezekana Mheshimiwa Waziri. Nikamwambia kinachofuata, akasema tutangaze. Tukaitangaza. Mheshimiwa mbunge wenu namwambia tumeitangaza kazi, haamini.
Hata hivyo, waziri wa fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amewasihi wananchi wa Ushetu kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake wakiwemo wabunge wao ili wachape kazi kwa maendeleo yao.
Endelee kumuunga mkono. Na sasa hivi majira tuliyofikia ni majira ya kuelekea uchaguzi. Maneno yanakuwa hapa, tumeongelea sekta moja ya maji na hapa tumeongelea halmashauri moja. Ukija ukaangalia kwa mkoa mzima, hapa fedha zilizomwagika si chini ya bilioni 50. Na hiyo ni kwa mradi mmoja mmoja. Ukiunganisha miradi yote unaongelea fedha nyingi sana, na unaweza ukaona hapa peke yake bilioni 44. Hata Dr. Samia asipofika hapa, kwa bilioni 44 zilizokuja hapa, anawaambia ni kwa kiasi gani anawajali. Hiyo amewaambieni.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha amewataka wananchi hao kuutunza mradi huo na kuwapa ushirikiano wa kandarasi watakaojenga mradi huo ili ukamilike kwa wakati, huku akiwaonya wale wote wananchi watakaokwamisha mradi huo na kwamba wataishia jela.
Tutaomba mamlaka za sheria ikiwapendeza wawaweke rumande huko kwenye kifungo cha miaka isiyopungua umri wa huu mradi, maana yake miaka 2 na kuendelea. Wakirudi waje wakakute maji. Kwa hiyo hilo tutawaomba. Na kwa hiyo kijana ulioko hapa, ukijaribu tu hata nusu kilo ya simenti ukikamatwa nayo, robo kilo ya simenti ukikamatwa nayo, nusu lita ya mafuta ikidhihirika kwamba inatokana na huu mradi, maombi yetu kwenye mamlaka zinazotakiwa ni kukupa kifungo kinachotosha, ukirudi ukute tunakunywa maji.
Kutoka kata ya Ulowa katika halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.